Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atueleze sasa ni channel gani ambayo tunakwenda kuizindua hii leo na ina manufaa gani kwa Simba Sports Club pamoja na mashabiki wake. CEO, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari wangependa kusikia nini tunakwenda kuzindua hii leo, lakini inakwenda kufanya kazi kwa namna gani na itakuwa na faida kwa namna gani kwa wale ambao ni mashabiki wa Simba Sports.
Yeah, kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kuja kwa wingi asubuhi hii, lakini niseme tena kwamba Simba, na hapa nimrekebishe kidogo Ahmed, hiki sio kitu kidogo. Haya ni mapinduzi makubwa sana tunaenda kuyafanya tena, na niwaeleze wazi kwamba hii ni mara ya kwanza Tanzania, lakini pia hii ni mara ya kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati. Na lengo letu kubwa kama klabu ya Simba ni kuendelea kwanza kabisa mara zote kuwaweka mashabiki wetu na wanachama wetu na wapenzi wa mpira mbele. Kwa maana hii, hili ni jambo jingine tena la kimapinduzi. Tunapozungumzia mapinduzi, haya ni mapinduzi mengine klabu ya Simba inaenda kuyaongoza kwenye nyanja ya digital age. Lengo letu ni kuwa
Sven Vandenbroeck, lakini pia nikamwandika Abdellah Benchikha, kocha ambaye ameipa USM Alger taji la shirikisho barani Afrika, ameipa taji la Super Cup ya Afrika baada ya kumbeat Al Ahly kwa goli moja. Ni kocha mwenye weledi, mwana asili ya Algeria. Masharti aliyotoa kocha huyu kwenye benchi la kwenye management ya Simba baada ya kufanya naye kikao, anataka milioni 100 plus kwa sababu timu hii, timu ya USM Alger baada ya kuchukua Super Cup ya Afrika walimpandishia mshahara kutoka milioni 53 kwenda milioni 85, unanielewa? Kwa hiyo sasa hivi makocha wote wawili wako kwenye pepa ya CEO, wako kwenye pepa ya Salim Trageni Abda, which is which, yani huu nani wakwenda naye, waende na huyu kati ya Sven Vandenbroeck kwa ofa ambayo ameitoa na matakwa anayotaka kimkataba, au waende na Abdellah Benchikha wa US Alger ambaye ametaka milioni 100 na apartment Masaki. Kwa hiyo binafsi ni kwamba sasa hivi makocha tushawapata wako wawili, mmoja ndio anapigiwa chapuo atatua ndani ya kikosi cha Simba, na kabla ya Jumapili kwenye peji za Simba sasa zishamtangaza kocha wa Simba na kocha wa viungo.
Kutokana na ushabiki wako, lakini pia umekuwa ukifuatilia masuala haya ya soka, CV ya kocha gani ambao unaona akija pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba itawapeleka katika nchi ya ahadi?
Abdellah Benchikha na CV kubwa sababu amechukua Super Cup ya Afrika, kachukua shirikisho, lakini Sven pia ni kocha mzuri kwa mimi kwa sababu amejua Simba, kapita Simba, falsafa mpira wa Simba naujua, falsafa ya mpira wa Tanzania in general, hata wa Afrika naujua kwa sababu amehudumu Simba kwa muda mwaka mmoja, unanielewa. Sio mgeni wa mazingira, ukienda kucheza Kaitaba Kagera pale sio mgeni, ukienda kucheza Complex Manungu pale sio mgeni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua Tanzania, jiografia, hali ya hewa anaijua, lakini wachezaji wa Simba na wafahamu falsafa yake, anajua Simba anataka nini, hata management ya Simba ameshaishi nao. Kwa hiyo tukurudi easy kwa yeye kutake the space na kuifanyia kazi na kupata faida kwa moja au nyingine, sababu tayari mazingira ni yale anafahamu kuliko huyu anayekuja mpya ambaye hajui Simba, hajui masaifu ya Simba, ubora wa Simba, hajui wachezaji, hajui management na misingi yake inataka nini. Unanielewa?
Tulimuondoa mara ya kwanza katika kikosi, tunamrudisha tena. Yale ambayo alimuondoa katika mara ya kwanza ameweza kuyafanyia kazi, kipi ambacho ameweza kukiona wakaweza kumrudia tena kuja kukifundisha kikosi cha Simba?
In fact yeye hakuondolewa, isipokuwa yeye ndo aliondoka baada ya kupata ofa nono na FAR Rabat ya Morocco. Alipata ofa kubwa sana. Kwa hiyo binafsi makocha wameajiriwa kwa ajili ya kupata pesa. Kama anapata ofa nono asingebaki Simba, lazima aondoke. Kwa hiyo yeye ndo alitaka kuondoka na sio Simba kumuondoa. Kwa hiyo kama kocha alitaka yeye kuondoka kwa maslahi makubwa na anarejea kwa maslahi, ni jambo jema.
Ukiachana na kocha mkuu, sehemu nyingine ambako kumekuwa kukipigiwa sana kelele ni eneo la fitness, ambaye wanasimba mnamtaka ni mmoja kocha ambaye alikwisha kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna sababu za kuweza kumrudisha au tuweze kutafuta mwingine?
Arudi tu. Adel Zrane ni one of the best fitness coach ambaye yupo hapa Afrika. Tunajua uzoefu wake, falsafa yeye, weledi, maarifa ambayo anayo, amehudumu na Simba kwa weledi mkubwa, na kipindi yeye yupo alikuwa anaona wachezaji wa Simba walikuwa na spidi, walikuwa hawahi kuchoka, fitness level yao ilikuwa level ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama narejea na kocha ya Simba ni mtu sahihi kuwepo katika kikosi cha Simba katika muda huu ambao tunakwenda kwenye group stage ambayo inatumia nguvu, akili, maarifa, mchezo wa kasi na mchezo wa kimbinu zaidi.
Tahadhari gani ambazo nazipa uongozi wa Simba katika kuelekea kumpata kocha mkuu ambaye ataenda kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Unajua scouting tofauti na scouting ya walimu tofauti na wachezaji. Walimu wanajulikana kwa profile kwamba fulani fulani kapita hapa, ukimchukua unajua, lakini tofauti na mchezaji. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba walete mwalimu ambaye ataendana na hadhi ya klabu namba 9 barani Afrika, hadhi ya klabu ya Simba na hadhi ya klabu ambayo inataka kuchukua nusu finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo
Anaweza akarejea ndani ya unyama unyamani. Hii imekaaje? Ulimwandika kuhusu Victor Akpan akatua kweli unyamani na unyama ukawa mwingi. Leo hii juzi kati tukamwandika Barbara. Hizi unazipataga wapi Mudi?
mimi ni mzee wa za Cuba, yani za Cuba niko na segment session pale Cross Donga, Global Radio and Global TV. Kwa hiyo ni mchambuzi pia wa masuala ya mpira. Kwa hiyo ni taarifa, ni detective news, ni taarifa za kiuchunguzi ambazo mimi nazifuatilia kwa vyanzo vingi sana, kwa source wenyewe, mamlaka, unanielewa. Kwa hiyo inakuwa sio kazi nyepesi kupata taarifa ambazo watu wataki kuzitoa. Kwa hiyo mimi natumia maarifa, weledi na akili na muda wangu kuzifuatilia. Kwa hiyo hichi ninachokiandika nakuwa nimekifanyia utafiti kwa 100% kwamba ni sahihi. Barbara is back, anarudi Simba pale, atapewa nafasi moja ambayo itatusaidia kupiga hatua mbele, kwa sababu ni moja wapo utendaji wake wa kazi tumeuona. Yes, alipokuwa Barbara kuna vitu vingi kafanya. Kwa hiyo anarudi kuhusiana position gani akisijui, lakini maamuzi ambayo ya kikao cha juzi kikokaa kwa mkia jana tayari ameshapitisha Barbara anarudi Simba Sports Club kuisaidia kutimiza baadhi ya majukumu ambayo klabu kama Simba inatakiwa na watendaji wengi wenye maarifa na weledi kama wa Barbara.
Kwa hiyo anarudi unyamani.
Anarudi tayari ni mnyama yule, na alikuwa mnyama hata kama alipokuwa nje ya Simba. Kwa hiyo anarudi mnyamani na tumemkaribisha sana kwa mikono miwili.
Wakati kabla hajaondoka kuna watu walilia na walisaga meno, na kuna wengine mpaka walilia walisadiki mpaka kutoa machozi ya kwamba haiwezekani mtoto mdogo kama Barbara anakuja kuniingilia majukumu yangu, vipi akirudi pengine watapata shida.
Kiongozi mzuri ni yule anayepigiwa kelele na anaongoza. Yaani kiongozi mzuri ni yule anayechukiwa. Ukiona kiongozi unapendwa pendwa tu wewe kila wakati, jiulize mambo, wewe sio kiongozi mzuri.
Yaani ukiona
Kiongozi unacheka cheka kila wakati, kila kitu unachekewa na kila mtu anakupenda, wewe sio kiongozi bora.
Basi Kenya
Kiongozi bora ni yule anayelalamikiwa, anasuguana na watu, ndio kiongozi bora.
kupata yule mchezaji sahihi kwa sababu Simba wana huo uhaba wa kulia na kulia ambaye wanatumia mguu wa kushoto, kulia wanatakiwa wanatumia mguu wa kushoto, unavyoingia ndani uweze kucurve na kufunga magoli.
Anasuguana na wale ambao anafanya nao kazi, anawaongoza. Kwa hiyo Barbara kupigiwa kelele ni sehemu ya uongozi. Hata Magufuli alipigiwa kelele, hata Mama Samia rais wetu alipigiwa kelele na baadhi ya watu, lakini Mama Samia utendaji wake sio vizuri. Yes, kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Barbara kupigiwa kelele it's not a big deal.
Sasa ukitazama Kibu amekuwa anatumika upande ule, lakini sidhani kama end product ya Kibu sawa na Method Gani.
Kikubwa ni kwamba anarejea Simba kutusaidia pale ambapo tunaona hapa akikaa anaweza akatusaidia hatua moja mbele kwenda. Lengo ni Simba kuifikisha pale kwenye nchi ya ahadi. Hiyo tu. Kwa hiyo tunahitaji watu sahihi ambao tunatakiwa tuwaweke pale kwa ajili ya kuisukuma Simba iende mbali.
Ndio maana anaweza kuchukua watu wanne watano na akafanya mambo yatokee, lakini tangu ameondoka Niger US Gendarmerie amekwenda RS Berkane, amestruggle, hakupata nafasi katika kikosi cha kwanza.
aliondoka Haji Manara akaandika waraka mrefu na sasa hivi anarudi. Mtu wake wa kumpa shida anarejea. Vipi hao watani?
Sijui
Sasa Haji Manara sasa hivi sana kazi ya kufanya. Unajua hana kazi. Ni mtu wa nyumbani yani.
mazuri kwenye na hajacheza mechi Tukauziwa mwisho katika dunia.
Anapika, akiamka asubuhi hana pa kwenda, hana ofisi.
Ni baada kabisa bwana, ngoja bwana,
Anaenda wapi Haji Manara? Haji Manara hana ofisi.
ukamkatili nani bwana, anakwambia huyu mtu hajapata nafasi.
Hana pa kwenda. Kwa hiyo lazima umbea uwe mwingi zaidi ya kufanya vitu vya msingi.
Mimi unajua nikaanza kusikia maelezo mzee mpate yule
Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo anarejea hapa lazima ataandika tu kwa sababu ndio maisha yake.
kwa kila mpate yule.
Maisha yake amechagua kwenye engo ya umbea.
Unajua
Hawezi kuishi bila uchawa na umbea. Ndio maisha ya Haji Manara.
kwa sababu mimi napenda mchezaji
Kwa hiyo kama yanampa faida kuwa uchawa na umbea sawa, kwa sababu kila mtu anapigania kombe, si unajua?
hivi ni huyu mchezaji hapo amepata mchezaji, lakini
Neno lako la mwisho, tunaelekea katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas.
kwa mfano cheki na Yanga ni kwamba Simba akifanikiwa kumpata Adebayo yule,
Wana Simba mnawaambia kitu gani? Maana siku zimebaki takriban siku 12 tu.
Wana Simba wasikate tamaa kwa matokeo yaliyopita.
unajua maana Adebayo yule
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tushikamane tuwe kitu kimoja na tukajitokeze kwa tiketi kwa wingi, tuisupport timu yetu.
yani unajua
Hakuna timu ambayo tumeachiwa na wazazi wetu na wazee wetu. Ni timu hii tumeachiwa kama urithi.
tayari unafanya kosa
Yaani kama vile tulivyoachiwa taifa hili ya Tanzania kama urithi. Wewe utaenda wapi? Tanzania mimi sina pa kwenda zaidi ya Tanzania. Nitakwenda Ulaya, nitakwenda Marekani, lakini
manake kwa sasa hivi hayuko sawa, manake tunataka mpate wa
Kwani kuna timu ngapi Tanzania?
Tanzania timu moja, timu ambazo tumeachiwa na wazee ni timu mbili tu, Simba na Yanga ndio wameachiwa ni urithi wa babu zetu.
zama zile, na mimi nishauri kitu kwa wachezaji waliopo Simba na Yanga sasa hivi
Hizi zingine ni matawi ya Simba na Yanga.
kuna wachezaji wengi sana watamani kucheza Simba na Yanga, umeelewa?
Yaani unaona timu zote zinazojua wewe. Tunakwambia timu Tanzania ni mbili tu, Simba na Yanga, ambazo zimezaa matawi yote naona yote ni matawi yanatoka huko, atoka huko anaingia huko.
Tuache habari ya kurudia rudia wachezaji ambao tuliwaahidi kuwataka, alafu sasa hizi wameshapuyanga na huku, alafu tunaanza njoo kwa sababu tuliwahi kukutaka.
Unaona? Na katika vilabu vyote unavyoona wewe, kuna vilabu pande hizi Simba na Yanga. Vilabu vyote kuanzia kinachoshiriki ligi kuu mpaka championship mpaka daraja la kwanza mpaka daraja la tatu.
Yani kama mchezaji hakuwaona nyinyi ni option wakati ule, sasa hivi nyinyi msimweke kwenye priority, lete kitu kingine cha tofauti.
Pande zilizi kuanzia ngazi ya kaya mpaka Ikulu kuna pande hizi Simba na Yanga.
Shukrani sana.
Kila heri.